Mamlaka, maana peke yako wastahili. In Jesus name. Tumwongeze makofi mengine. Ningependa uchukue nafasi hiyo uamkue watu. Leo hatutaamkua wengi, 10 peke yake, 10 tu. Please give them your smile. Patia mtu tabasamu, mwambie hii ni siku yangu ya baraka, tafadhali I want to see your smile. Just 10. Ukifikisha 10 unarudi kwa kiti. Na pia watu 10 wapitie hapa waniamkue nisikie vizuri. Praise the Lord. How are you, Victor? Good to see you. Thank you, Kamash. You are blessed. Wakifika 10 unarudi katika jina la Yesu. Wasalimie vizuri. Waamkue kwa tabasamu. Tuchukue viketi. Tuchukue viketi uweponi mwake Bwana. Nasemaga tunapofika kwa ibada kuna mambo machache. Tunafika ili sisi wenyewe tukutane. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa sababu sisi ni familia ya Baba hapa duniani. We are the Father's family down here on earth. Bwana sifiwe. Hakuna mzazi huwa hafurahi watoto wake wakikutana. Hata sasa Madam Reverend hayuko kwa sababu watoto wake walikuwa wakutane leo kwa nyumba. Sasa akasema hii familia yangu sasa hakuweza. So there is such joy. There is joy in heaven. Bwana sifiwe. Siweke sura ya kazi, mwambie toa sura ya kazi. Sasa ni sura ya get together. There is joy in heaven. Kwa sababu baba anasikia vizuri, anaona familia yake wakiwa ndani ya nyumba na yeye ako pamoja na wao. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nao ma brothers na ma sisters wanafurahi pia. Hivi usiingiage kanisani kama hapana, ukifika fika kwa get together. Ibada ikiisha, tafadhali salimia watu 10 kama una haraka sana. Kama huna haraka sana, salimia watu 20. Na kama huna haraka kabisa, kaa kwa mlango, salimia kila mtu ikiwezekana. Maana ni get together. Imagine umeenda get together ya kwenu. Sijui kama watu wa kwenu ni wengi kama wetu. Naweza uliza Mary, tukienda get together na tuende na watoto wetu, hii nyumba inaweza kuwa ndogo. Na hakuna mtu hataki kusalimia mwingine, hata wale wadogo na wakubwa mnafurahiana. Na je, wajua hii ndiyo familia ambayo hata kama parapanda inaweza lia, tutakuwa nao mileleni. Think about it. Bwana asifiwe. Ili hata ukiondoka hapa, beba familia hii kwa mawazo yako, beba kwa moyo, waombee, wafikirie. Ukiwakosa wapigie simu, waulize wako wapi. Ukisikia wana matatizo, wacha matatizo hayo yawe ni matatizo yako, maana this is your family, because this is the Father's family. Amen. Tusome neno la Bwana sasa. Mimi pia ninafurahi sana to belonging kwa sababu ya kuwa wa familia hii. Naipenda familia hii sana. Naomba tusome neno kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Why did the keyboardist go there? It's all right if you enjoy. Inafika? Is it clear? Good. So Matendo ya Mitume sura ya kwanza, mistari 8 ya kwanza. Ninasoma kitabu kile cha kwanza nilikiandika. Elder Peter, after 45 minutes, give me a notice. Kitabu kile cha kwanza nilikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua.
Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache, baada ya siku hizi chache. Mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe. Neno ambalo niko nalo moyoni na kusudia nifanye introduction. Imekuwa ndio kawaida tu, sijajipata nikiwa na message moja ya kugonga hit and run. Hivyo nina introduction ya somo ambalo litaendelea mpaka mahali sijui nitafika wapi. Kichwa chake ninakiita hivi kwa wale wanaandika, Unlocking the Dynamic Power of the Holy Spirit Through Praying in Tongues. Unlocking the dynamic power of the Holy Spirit through praying in tongues. Jaribu kwa Kiswahili, lakini kuna maneno matatu nitaeleza siku ya leo. Nasema ni ya kuintroduce ujumbe huo, hivyo nitaeleza maneno machache pole pole, lakini ninataka kusema, ninazungumza kuhusu kufungua uwezo wa ajabu ama nguvu kuu ambazo amezibeba Roho Mtakatifu kuzifungua kwa maisha yetu zifanye kazi kwa njia ya kunena na lugha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitajaribu nilete maneno machache. Kwanza nielezee neno la kwanza ninalotaka kulieleza la Kiingereza hili, to unlock. What is to unlock? Naleta hivyo kwa sababu Kiswahili chetu wakati mwingine hakina utajiri sana wa maneno, na hivyo maneno mengine tukieleza na lugha nyingine tunaona ina utajiri. Jambo nimeangalia kwa kamusi ya Oxford inasema number one, to unlock is to undo the lock of something, typically with a key. To unlock is to undo the lock of something, typically with a key. Hiyo ni Kiingereza inaeleza hilo neno. Anasema Ndio hiyo tu, kufungua. Nasema ni mahali ambapo unataka kufungua kitu ukitumia ufunguo. Kama ni mlango unatumia ufunguo kufungua. Maana ya pili inasema hivi, na hii ndiyo haswa ambayo nafikiria ndiyo yenye uzito. Inasema it is to use a password or other form of authentication to access the full functionality or data of a computer or a mobile phone or any other gadget. Tarudia, hiyo ni very powerful. Labda hiyo ndiyo maana haswa ambayo moyo wangu unasikia Roho Mtakatifu ameweka. Nirudie tena kwa Kiingereza, nasema to unlock is to use a password. Tunaelewa password or other form of authentication to access the full functionality of a gadget. Ni kutumia password. Tunaelewa sasa, mtu mwenye M-Pesa, kama una M-Pesa si kuna password ambayo ukiisahau hiyo M-Pesa yako, hata kama kulikuwa na jambo ambalo ni very urgent na una pesa, si utalala njaa? Bwana asifiwe. Kuna password pengine kwa simu yako, wale wana watoto kwa nyumba, na ukiweka simu yako hapo, mtoto wako anachukua na ni mdogo, anataka kuanza kutafuta michezo na mambo mengine, wakati mwingine unaweka password. Unaweza jaribu kufungua hii hapa, just try, nakupatia ujaribu. Daktari, jaribu fungua, piga simu Narok ama wherever with my phone. Ni nasema hivi, umekwama njiani, ina password. Sasa hata kama hapa kumehifadhiwa milioni ngapi, si ni password anahitaji tu, na nikimwonyesha password atafungua afanye chochote anachotaka kufanya kupitia kwa simu hii. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ujumbe wetu una mambo hayo. Baadhi ya mambo hayo ni namna ya kufungua uwezo ambaye Roho Mtakatifu ameubeba kwa ajili yetu, ili uwezo huo utusaidie katika maisha yetu ya kawaida, katika maisha yetu ya kiroho, tukiwa kwa ibada, tukiwa kwa familia, tukiwa kwa biashara, kwa sababu Roho Mtakatifu hakaagi kanisani, si roho wa kanisani. Roho Mtakatifu ni Mungu aliye pamoja nasi ili atusaidie. Sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Oxford anasema ni kutumia password ama aina ingine yoyote inayoweza kutumika upate access. Access ni uweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaweza kuingia, ukipata that access, ukiingia ili uweze kupata the full functionality. Wacha nikwambie jambo moja, hii simu ina uwezo wa kufanya mambo mengi sana, lakini mimi ninaitumia tu kwa yale mambo machache ninajua. Kuna watu wana kompyuta ambayo ina uwezo wa kufanya mambo mengi sana, lakini wewe utafika tu kiwango cha mambo ambayo unajua. Jina la Bwana lisifiwe. Magari hizi zetu ambazo tuko nazo, gari lile la ndugu, kiangalia speedometer yake, sijui speedometer ya gari yako inasemaga nini kule mwisho? Inasema 180, na sidhani amewahi hata kujaribu kufikisha 150, lakini capacity, uwezo, capability, potential ya gari lile inaweza kimbia na spidi ya 180 na labda hata zaidi. Hiyo ni ile tu ameweka limit yake Lakini kuna mtu pengine ataikanyaga na iende spidi ya hiyo. Nataka kusema hivi, Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye kwa sasa ndiye ako hapa akifanya kazi ili asaidie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alipokuwa anapanda juu, kabla hajapanda juu mbinguni, akimzungumza, wacha twende na wewe kitabu cha Yohana, enda na mimi kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Go with me there. Nimesema ni introduction tu nataka nifanye. Uzuri wa Roho Mtakatifu si upepo, si nguvu fulani, si mafuta ile tunamwagaga inaitwa ya upako. Yeye ni Mungu, na pia tunasemaga yeye ana utu. Naweza sema ni mtu. Roho Mtakatifu ni Mungu na ana utu. That is for another day, lakini tuangalie sasa hapo 16:7. Maandiko inasema hivi: Nevertheless, I tell you the truth, it is expedient for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you. Kiswahili nasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyu msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Ni maneno ya Yesu anakaribia kwenda juu mbinguni, anamtaja msaidizi. Kama wewe ni mgeni sana na maandiko haya, anayemuita msaidizi ni Roho Mtakatifu. Ukisoma soma chini sasa unasikia anamuita Roho Mtakatifu, anamuita Roho wa kweli ambaye ametoka kwa Baba na maneno mengi. Hivyo Yesu anataka kusema hivi, baada ya yeye kwenda atawacha majukumu yote kwa Roho Mtakatifu ili aweze kuwa msaidizi, aweze kuwa nani? Msaidizi. Na ni msaidizi kama vile Yesu alivyokuwa kwa wanafunzi, ndivyo Roho Mtakatifu alivyo sasa kwetu sisi kama kanisa, na zaidi sana Yesu lazima angeenda, maana Yesu alikuwa na mwili, na akiwa na mwili aliweza tu kuwa mahali pamoja wakati mmoja, na alifanya mambo ambayo mwili ulimwekea limitation. Lakini huyu msaidizi yeye hana mwili, he is incorporeal, hana mwili, ni roho, anaishi kwetu sasa. Wewe sasa ndiwe hekalu yake Roho Mtakatifu, anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, kila mmoja ambaye amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yeye amefanyika hekalu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Maana Yesu alipoenda mbinguni amewachia majukumu mengine yote Roho Mtakatifu hapa duniani. Na ndio tunasema ni vizuri kuelewa vizuri sasa. Huyu Mungu Roho Mtakatifu ambaye Yesu mwenyewe anasema inambidi, na si kumbidi tu, anasema ni kwa faida yenu. It is for your benefit that I go. Because if I do not go, the Comforter will not come. Mtu anaposema ni kwa faida, mimi nikisema ni kwa faida, mimi nikienda, ni kumaanisha kwenda kwangu nisiwe na nyinyi kutakuwa kwa faida kubwa kwenu. Hivyo Yesu anasema Roho Mtakatifu atakuwa kwa faida kubwa kwa kanisa, lakini hata kuja Yesu akiwa duniani, Maana baba hatabaki kule peke yake. Yesu arudi kwa baba, wakae na baba. Baba anataka kukaa na familia. Yesu aende akae na baba mbinguni, naye Roho Mtakatifu akuje duniani. Na tangu Yesu alipoenda, Roho Mtakatifu anakaa pamoja na kanisa, ana majukumu mengi, amebeba uwezo mwingi sana, lakini wewe na mimi tunafaidika tu kwa kiwango ambacho tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kama vile hii simu yangu inanisaidia tu, hii simu imejaa applications za kila aina, inaweza fanya mambo mia na mia, lakini kama naelewa moja ama mawili, si kwa sababu simu hii haiwezi, ni kwa kadiri ya uwezo wangu wa kuelewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu yeye ni muungwana. Sema muungwana.
Muungwana.
Halazimishagi kufanya mambo, anafanya mambo kwa mwaliko. Anafanya mambo kwa nini? Kwa mwaliko. Anangojea umwalike ili afanye mambo ambayo anaweza fanya. Na nirudie niseme, yeye ni Mungu mwenye uwezo wote. Haleluya. Jambo la pili, yeye ni Mungu anayeelewa mambo yote, anaelewa mambo yote. Namba tatu, yeye ni Mungu aliye kila mahali. Praise the name of the Lord. Yesu hakuwa kila mahali akiwa duniani, akiwa Bethlehem, ako Bethlehem, hayuko Judea. Akitembea kuwa Judea, ako Judea. Lakini Roho Mtakatifu hana limitation ya mwili, ako pamoja na kila mmoja wetu, anafanya kazi. Nasema yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunazungumza kuhusu unlocking. What are we trying to unlock? And how shall we unlock? Hiyo ndio tutaendelea nayo. Tunasema unlocking the dynamic power. Unlocking the dynamic power. Unlocking the dynamic power. Hivyo tunasema we need a key. If you are to unlock, you need what? A key, or you need a password. Unahitaji either funguo ama password. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hiyo password inakuwezesha sasa kuingia ndani ili sasa ufahamu functions ambazo yeye anaweza fanya kwa maisha yako. Sasa hiyo nayo inahitaji neno la Bwana. Haleluya. Ni sababu tuko hapa ili tufundishwe. Jina la Bwana lisifiwe. Na huyu mungwana anaitwa Oxford, neno hili lake linanifurahisha sana. Anasema to unlock is to use a password or any other form of authentication. Kitu kingine chochote kinachoweza kukutambulisha. Siku hizi wengine tunatumia tunafungua simu zetu na si simu yako inajua your face, si ndivyo? Wengine ni kidole hakuna mtu mwingine ana kidole kama chako. Kama unatumia kidole, simu yako inajua your fingerprint, itafungua. Tuko pamoja? Watakatifu hamjambo? Are we together? I hope I'm not talking Greek. Nazungumza polepole tuelewane. Tuko kwa Oxford. Anasema hivi, hiyo kufungua, anasema unatumia password ama kitambulisho kingine chochote ili kikusaidie ufunguliwe. Ufunguliwe, unataka kwenda kwa bank, na ni ile banki ukienda milango ina sensor, ina sense kuna mtu. Sasa.
Unaweza ikikusensi unaweza kufungua. Ukienda kwa bank kuna mambo mengi yanaendelea ndani, inategemea utaenda kwa meza gani kwa kile kitu ambacho unataka kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana hii, anasema hivi, ili upate access to full functionality of the gadgets. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe na mimi tumefahamu uwezo ulio ndani ya Roho Mtakatifu kiasi gani na tunafaidika kiasi gani. Amen. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ndiye Mungu ambaye ako pamoja nasi, kabla hatujaita Baba na Yesu, tujue yeye ndiye ako pamoja nasi hapa. Kama tunamjua Baba, tunamjua Yesu, tunafaa pia tumfahamu sana huyo Roho Mtakatifu, maana ako na pamoja nasi hapa. Na kwa sababu halazimishi mambo ifanyike, anakuhitaji wewe ufanye kazi pamoja. Ndio Yesu alimuita msaidizi. Kukiwa na msaidizi, kuna msaidiwa. Sijui kama ni Kiswahili kizuri. Kwina muteithia, kwina muteithio. Msaidizi, msaidizi. Sasa wewe msaidiwa, unampa msaidizi nafasi. Do you give him an opportunity? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na anaelewa kila kitu. Si maandiko inasema ya kwamba twende na wewe hapo kwa huyu msaidizi usikie kitu anachokisema. Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Wakorintho wa kwanza. Pita usikirie hiyo saa isiende. Iambie masaa isimame. Si kuna jamaa alisimamisha jua. Situmie imani yako wewe saa. Simama. Simama usiende. Father, we give you praise. 1 Corinthians chapter 2, 20 verse 9. Nisome kwa Kiswahili because of time. Inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana? Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Maandiko inasema mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao. Niulize, mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao lini? Ni hapa duniani ama ni mbinguni? Bwana asifiwe. Situfungue madirisha tu kuingie hewa. Naona watu wameenda tena nini? Tumefungua zote. Nimeuliza swali, maandiko inasema mambo haya Mungu aliwaandalia wampendao ni ya mbinguni ama ni ya duniani? Ni ya wapi? Ni tungojee mbinguni ama ni hapa? Twende na wewe tusonge mbele. Niko kwa maandiko. Tumesoma mstari wa 10 sasa. Maandiko inasema lakini Mungu ni hayo mambo sasa yako mstari wa 9. Hiyo tunasema ni ya mbinguni. Sikiliza. Good. Enda nikikungojea. Ukifika hapo uniambie umefika ili tusome. Kwani tuna haraka, hatuendi mahali. 45 minutes I stop. That is the deal. Let me read now. I think we are all there. Inasema lakini Mungu ametufunulia. Ametufunulia nini? Hayo mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikusikia wala hayakuingia wapi? Ni hapo juu. Am I alone?
Wacha turudie hiyo. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao. Mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi mambo hayo. Ukiona lakini kwa Biblia ukisoma, niwafundishe kidogo lugha. Ukisoma Biblia iseme lakini, usianze hapo, usiwahi kuanza hapo na usiwahi kuhubiri ujumbe wowote ukianza neno kama lakini. Inamaanisha enda hapo juu kidogo. Hiyo ya lakini imeelezwa juu kidogo. Ukisoma hapo juu ndio sasa uelewe hiyo lakini inasema nini. Kwa hivyo hii lakini inasema hivi, inasema lakini Mungu ametufunulia sisi. Kina nani? Tumefunuliwa tukiwa mbinguni ama hapa? Bwana Yesu asifiwe. That is why we need the password. We get access, then we understand what are these things. They are already been revealed. Who is revealing? Who is the revealer? Maandiko inasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mafumbo ni nini? Si mafumbo ni mambo ambayo yamefichwa, ni mambo ambayo hayajafunuliwa. Hivyo ni kumaanisha maisha yako yana mafumbo ambayo Mungu ameweka. Aliye na uwezo wa kuyafunua mafumbo hayo ambayo Mungu ameweka about your life is the Holy Spirit. Hello, Bwana asifiwe. Is it possible that probably, tuongee hii kidogo. Is it possible that probably we are operating below and way below our potential? Kimeingia? Kimekuwa kizito kidogo. Nauliza hivi, je, pengine kuna uwezekano, kwa sababu tunasikia mambo ambayo haikuingia kwa jicho halikuona, sikio halikusikia, hayajaingia kwa moyo wa mwanadamu. Mambo haya ndiyo Bwana Mungu amewekea wale wampendao. Hii nyingine inasema mambo hayo Roho anafunua, maana yeye achunguza mambo yote. Maana maandiko inasema yeye anachunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana watakatifu? Tunaelewana? Roho Mtakatifu kuna mambo anajua kukuhusu mengi ambayo ni mafumbo ambayo angependa aachilie kwa maisha yako. Hiyo sauti ni very sharp, iwe regulated vizuri, it is very sharp, tengenezwe. Ndio swali langu lilikuwa, je, si labda hata kama tumepata access ya kuingia, hatujaelewa kila kitu alichonacho Roho Mtakatifu kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Mafumbo yote hayajafunuliwa. Ndio sababu pamoja nilisema tunapokuja hapa wapendwa, sikujage umekasirika, kujaga get together na ukuja tuletee furaha. Bring us that joy. We need it. Kwa sababu na huko tumepigwa na watu, tumepigwa na shaitani, tumepigwa na kazi, tumepigwa na kukosa mambo mengi, lakini kataimu ya get together ni kazuri kakusahau. Muulize jirani, ama unaonaje? Zungumza na yeye, mwambie wewe wa kwetu unaonaje? Tukasirikie na huko tena, tukasirikie kwa nyumba ya Mungu, mahali hata uwepo wa Mungu huko. Bwana Yesu asifiwe. Kukutana kwa kwanza hapa ni mimi na wewe tunakutana. Mathayo 18 anasema na wawili wenu wanapokutana.
Na wawili wenu wanapokutana, unasema yeye yako pamoja na wao. So when we have a family get together like today, the Father is also with us. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la pili, tunapokutana, tunakutana ili tuweze kumwandalia karamu, tuandae karamu yake. When we are worshiping and praising God, sio ya kutengeneza hapa ili kuwe kumaridadi, tuseme praise and worship leo walifanya vizuri sana, ama keyboardist alifanya vizuri sana, ama wanakwaya wamekuwa fogodhari. Wanakwaya wakiwa fogodhari kama watakuwa ama praise and worship, ndio sio yetu, si kutuburudisha, ingawaje tunaburudika, lakini they don't prepare themselves, waje watuburudishe, ni karamu. Come on. Are you listening? Yes. Wanakwaya, are you listening? Praise and worship, are you listening? When you prepare, una prepare kwa sababu kuna mwaliko wa State House. Imagine mko State House, you are the guest there. Wanaitwa Voice of what? Voice of Hope wanangojewa sasa. Ripoti ya mbinguni inasema now the Voice of Hope ndio wanaingia kwa jukwaa. Come on! State House ya mbingu, maana hata iko hapa. So we prepare for the King, we prepare for the Master. Hello. Salimieni sasa wapendwa, Bwana asifiwe. Na je, na wewe, do you prepare? Pamoja na kuja kwa familia, tumekuja State House tujionyeshe mbele zake. Anachohitaji ni tumburudishe. Burudani ambayo tunafanya hapa ndiyo chakula chake. Are you with me? Kama kuna kitu cha kuandaliwa wapendwa, ni kuandaa vile ambavyo tutaingia mbele zake. Zaburi 100 inaonyesha namna ya kuingia mbele zake. Inasema tunaingia kwa shukurani. Hiyo ndiyo password ya kuingia ndani. Tena tunaanza kumwinulia sifa, tunamwabudu, naye anaanza kusikia vizuri, anasema watoto walikuja. Bwana Yesu asifiwe. Si uhesabiwe wakati watoto wanakuja pia, si uwe mmoja wa kukuja ili umpelekee chakula the King of Kings, the Lord of Lords, who is also your Father. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ufunge shughuli fulani, useme no, hii ya kwenda mbele za Bwana, hii ni important kwangu kwa sababu nimejihudumia mimi for 6 days na nimehudumia familia yangu, nimehudumia maisha yangu, lakini nina mwaliko mbele za Bwana, State House yake. Wakati watoto wanakutana, mimi pia nihesabiwe, nimwinulie sifa na shukurani, nimwambie ni asante wastahili. Haleluya, haleluya, haleluya! Tupigie Bwana makofi, makofi mazuri ya Baba. Come on, do it better. You can do it better than that. Do you know what is happening in heaven? If you might to know, soma tu Revelation chapter 5 ukiendelea. Mbinguni malaika na ni wale wale hawajamzoea. Oh, kumbe tulielezwa Friday wakati wa mkesha. Nisiendelee na hiyo. Sisi zote tulikuwa. But that is what is happening. Malaika na wale wazee taji zao maturora gathudi. Wanainama wanasujudu, wanasema gudhera, gudhera, gudhera niwe mwathani. Every minute, kwa sababu wakiinuka hivi wanaona utukufu mpya. Anastahili sifa Mwokozi. Nasema anastahili sifa, anastahili sifa, anastahili sifa, anastahili sifa. Tunapokuja tunakutana, jambo la pili tunamuinulia hizo sifa na utukufu, na jambo la tatu tunampa sikio atupatie inaitwa wasia, atupatie wasia, atuelekeze, atueleze, Atuhongere kama tunahitaji hongera, atukemee kama tunahitaji kukemewa. Kwa hivyo ukija, kaa tayari kukemewa, sio na mchungaji ama na mtu mwingine. Baba anapokukemea ni kwa sababu anakujua, anakupenda. Wewe hautakemea watoto wako? Tumekuta wamemwaga sukari yote, ingine wamekanyanga na miguu, unamuita kabibi? Si kitabu kabibi toke, si atakuwa amepata zile tulikuwa tunapata kutoka kwa mama zetu. Anasikia kama ni sindano anadungwa ya daktari vile inaingia. Maana usipofanya hivyo atajuaje? Lakini Mungu si kutukemea kila dakika. Bwana Yesu asifiwe. Ama nyinyi mkienda get together kwenu, wale wamejaliwa hata sasa pengine wana wazazi, na kama wazazi wameenda, wengine sasa sisi ndio wazazi, ndivyo? Si ni hivyo? Na wengine kama hatujakuwa wazazi, ndugu zetu wakubwa wanatuita na mnazungumzana na mnaelezana mambo, mnaelezana na hii haiendi vizuri, na hii haiendi vizuri. Dakika zangu zimeyoyoma, nieleze jambo la pili. Tunasema tumekuja tuelekezwe, Baba atuambie anataka nini, atuambie tuko majira gani. The speaking in tongues, unlocking the dynamic power, unlocking the dynamic. Si tumemalizana na ku unlock, tumesema tunahitaji password ili tupate kila kitu, tuweze kufunction on a higher level. Maana most of us viwango vyetu ambavyo tunafanyia ni very low level, na mfalme anakuja. Tunafaa tuinue viwango. Atakayetusaidia ni huyu Roho Mtakatifu, maana hautaweza kwa nguvu zako. Ndio alikuja msaidizi atusaidie. Sasa hii inasema the dynamic power. Neno dynamic nimeangalia kwa Kiswahili sijapata maneno mengi mazuri, ingawaje inasema ni nguvu kuu. Dynamic ina maneno mengine, hata Kiingereza ina maneno mengine, lakini nijaribu hili tu. Dynamic, kamusi hii inasema hivi: meaning ya dynamic is pertaining to or characterized by energy or effective action. Hiyo ni moja. Ya pili, vigorously active or forceful. Ya tatu, energetic. Tunasema hivi, tunataka kuelewa kutenda kazi kwa Roho Mtakatifu katika maisha yetu wakati huu kwa njia hiyo yenye uwezo. Anaeleza hiyo uwezo unaitwa dynamic. It is characterized by energy or effective action. Energy or effective action. Energy ni kumaanisha ni kuwa na energy. Ni kumaanisha ni kuwa na nini? Na energy. Tunajua kama hauna energy hauwezi kufanya, ni nguvu. So that you may have effective action. Ili mambo mengine tunayofanya tunafanya kwa bidii, tunafanya kwa haraka, effective action. Hivyo Roho Mtakatifu hatakuja tu akae ndani yetu tu kama muoga. Yeye ako ili atusaidie, ili maisha yetu ya kiroho iwe effective, ili tuwe na energy ya kumtumikia Bwana. Tukija kanisani tunakuja kwa furaha, kiambiwa tuinue mikono, tunainua mara moja, ibada inakuwa lively, tunafurahia, maana kazi ya Roho Mtakatifu ni atusaidie hivyo, tuwe vigorously active and forceful. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu pia tuna adui upande ule, wewe peke yako hautaweza, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia hata kupigana na adui vigorously and forceful. Atasimama kwa niaba yako, na nakwambia hata atasimama kwa sababu tu ako ndani yako. Ni ukielewa wakati wa kumuita ili akusaidie kwa mambo hayo, anasimama ni shujaa. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa turudi kwa andiko lile tulikuwa tumesoma, Matendo ya Mitume Sura ya kwanza, nisome mistari hiyo sasa. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, niruhusu nisome kwa Amplified Version. Amplified Version. Nitaanza mstari wa 4. Mstari wa 4. Matendo ya Mitume. Tukienda nyumbani, jaribu kama simu yako ni Android, ni simu ambayo inachukua, kuna mahubiri yote haya. Na aliniambia asubuhi, sasa ina uwezo, ina simu na sasa anaweza kutiririsha ibada ikiendelea, mtu akiwa mahali afuatilie. That is it. Kwa sababu tumegonga ile tulikuwa tumeambiwa tugonge. Is it that true, sir? So tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Maandiko inasema, and while being in their company and eating with them, Acts of Apostles chapter 1 verse 4. So I'm sorry. Chapter 1 verse 4. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Nasoma kwa Amplified Version kwa sababu kuna neno pale ambalo nataka kuweka ili tukimalizia tumalizie hapo. Inasema, and while being in their company and eating with them, he commanded them not to leave Jerusalem, but to wait for what the Father had promised, of which he said, you have heard me speak. Verse 5, for John baptized with water, but not many days from now you shall be baptized with, inaweka into bracket, placed in, inasema introduced into the Holy Spirit. Mstari wa 8, tunaruka sasa mstari wa 8 because of time. Anasema but, tulizungumzana hivi, kama unasoma ya Kiingereza, ya Kiswahili sijui inasema lakini. Kuna mtu ana Kiswahili? Mstari wa 8 inaanzaje? Kiongozi, inaanza namna gani? Yule alienda ako karibu airport. Mstari wa 8, lakini tulisema ukiona neno kama lakini, but ama add ama therefore, maneno kama hayo ama nevertheless, maneno kama hayo usianze kusoma hapo, utapotea. Utakuwa kama watu wa Jehovah Witness. Jehovah Witness ni watu ambao wanapenda kukusomea mstari. Ukimwambia hebu anza hapo juu kidogo, haelewi, ako fed kwa mstari useme vile anataka. Lakini ukisikia neno kama lakini, inasema maana ya kile anazungumza kiko hapo juu kidogo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. So anasema hivi, hii ya lakini. Anasema but you shall receive power. Nasoma Amplified, inaweka into bracket, inasema ability, inasema efficiency, inasema might. When the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses in Jerusalem and all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Lakini mtapokea nguvu yangu, inasema na uwezo. Efficiency ni uwezo wa kufanya kazi vizuri kwa haraka na kuimarisha, kuifanya hiyo kazi vizuri sana. Anasema na might, might ni nguvu. Atakapoachia juu yenu Roho Mtakatifu. Na anasema na hapo ndipo mtafanyika mashahidi wangu kuanzia Jerusalem, Judea, Samaria na mwisho wa nchi. Namalizia na neno hili sasa ambalo nataka kuweka maana yake ili twende tukatafakari hayo mpaka next Sunday. Neno hili ambalo anasema Yesu anasema mstari wa 4, Maandiko inasema akawaagiza wanafunzi wake. Kiingereza kuagiza mtu ni kama kusema nini? Kiingereza inasema he commanded. He commanded. Si kucommand ni amri. Hata ningezungumza akawaamuru. Kuamuru si kuombwa, si jambo la hiari. Si kuulizwa kama unataka ama hautaki. Wale wanafunzi wa Yesu hakuwauliza nyinyi mnafikiriaje, tukae namna gani, tupokee tusipokee? Maandiko yanasema aliwaamuru, akawaagiza. Baadaye wakawa na maswali hapo katikati. Aliwaagiza nini? Ukisoma mstari wa 5 ni anasema lile neno ambalo Yohana alisema kwa wanafunzi wake, akawaambia mimi nawabatiza kwa maji ili muweze kutubu, lakini anakuja mwingine nyuma yangu ambaye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yesu anawaambia it is time. Praise the name of the Lord. Hello. Ujue amefufuka, anataka kurudi juu mbinguni, anataka kuwaachia majukumu, na majukumu anayowaachia ni waweze kwenda ulimwenguni kote, wafanye watu wote kuwa wanafunzi wake. Alijua kazi hiyo si ya watu goigoi, siyo ya watu hohehahe, siyo ya watu wadhaifu, siyo ya watu wasio na uwezo. Alijua watakutana na upinzani, watapigwa na mashaitani, watapigwa na mapepo, watapigwa na wanadamu, na alitaka awatume wafanye hivyo. Ndivyo maandiko inasema, akaweza kuwaamuru, akawaambia msithubutu kutoka Yerusalemu, wende mngojee mpaka mpokee ile ahadi ya Baba. Somebody say amen. Praise the Lord. Anawaambia but you shall receive power. Hallelujah. Anawaambia mkingojea mtapokea nguvu. Hivyo ni kumaanisha kwenda kwenu, kufanya kazi kwenu haitategemea nguvu zenu. Kuna nguvu zinakuja ziwasaidie ili muweze kuwa effective kwa kazi mlioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtapokea nguvu. Maana ya neno hili kwa lugha ya Kiebrania, nimeangalia maana yake katika Bible Lexicon ya Hebrew. Kuna misaada hiyo unaposoma unafanya study yako. Neno lile nguvu kwa Kiebrania inaitwa dunamis. Inaitwa du. Sita dakika zangu hazijaisha. Na mbona hujaleta karatasi? Peter anasema tusimame, tusimame. Tuinue mikono mbele za Bwana tumwambie, we are here Lord and we love you. Let's stand on our feet. Just bless God. Mwambie you are the candidate. Anataka afanye kazi na wewe Roho Mtakatifu, mambo ambayo jicho halikuona, mambo ambayo jicho halikuona, mambo ambayo sikio halikusikia, mambo ambayo hayajaingia katika mawazo ya mwanadamu. Mambo hayo ndiyo Bwana amewawekea wampendao, na nasema mambo hayo ameyafunua kwa Roho, maana Roho mwenyewe anaelewa siri zote, anaelewa kila kitu, anaelewa mafumbo ya hata mafumbo ya Mungu. Sisi tuinue mikono yetu tu mbele za Bwana siku ya leo, mwambie Bwana ni asante, umenipa nafasi niwe mwanao, umeniita, umeniokoa. Kama umeokoka, inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie ni asante kwa wokovu. Na kama umeokoka, je, wajua huyu Roho wako ndani yako anataka sasa umjue, umfahamu. Na kuna hizi nguvu za ajabu zinaitwa dunamis ambazo anaachilia kwa watakatifu. You are one of the candidates of this power. Father, we want to bless you. We want to say thank you. You have called us and we stand in your presence today just to say thank you, just to say we honor you, just to say we adore you. There is no one like you, Yahweh. Hallelujah. Lekaba, eleporosiri malaka, lekaborozi nena nena na lugha sasa. Elele baganda, nena na lugha sasa. Elele baganda, inua sauti yako, nena na Majira na wakati